Sasa kuna kitu kinaitwa mgodi baba.
Jamaa kila kona anapita mzee.
Yaani ile ndo unahakikisha kwamba unakopa kila sehemu.
Au kwa sababu una M-Pesa Super App.
Unajua uzuri wa M-Pesa hawakusemi ukikopa.
Ndo uzuri wao.
Kuna ile watu wanaenda kukopa alafu mara wakuitie magari 18 waje wadai 30,000.
Unasimangwa. Mara waje usiku.
Wakupige. Kwa sababu kati yao lazima kuwepo kuna mmoja ambaye ana hasira.
Mbabe mbabe kidogo.
Sasa Voda hawana mtu mwenye hasira. Kitengo cha hasira Vodacom hakipo. Ukikopa pale mgodi, kwenye huduma ile ya mgodi kunatoka kama kitu kama laki hivi. 100,000 hivi kwa kuanzia. Sijui ushanifahamu. Wewe kampuni gani sasa hivi inaweza kukopesha 100,000 kwa kuanzia?
Afu bila masimango.
Hakuna masimango.
Wala uambiwi sijui lete watu wawili. Sijui wa kudhamini.
The way tu ambavyo utachelewesha kukaa kwa muda mrefu bila kulipa utakuwa unajifutia nafasi baadhi za mikopo na vitu vingine kama hivyo. Lakini Vodacom wanafanya maisha kuwa mepesi sana. Mimi mara nyingi wanazungumzia upande huo kwa sababu vi-emergency vipo tena, vipo vingi sana, hasa kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa ndugu zangu ambao mnatumia usafiri wa umma, unaweza ukawa unatoka Mbezi ile
Mbezi mwisho kule, Mbezi Luis hapo.
Mbezi ya Magufuli. Ukisema Luis watu wanajua beach. Mbezi ile ya Magufuli kule terminal. Ukawa unaenda zako Mbagala. Unajua ni parefu eh? Sasa ukitumia usafiri na mafoleni, kuna wakati unaamua ili niwahi mishemishe zangu hapa, acha ni tafute usafiri wa ku request.
Cha upepo.
Cha upepo kile. Sasa ukijaza cha upepo kwenda kutia pale kinasoma 13,000, 13 kama 14 hivi. Unaona hii 13 naweza nikaenda kuifidia nikifika Mbagala. Cha kifanya ingia pale kwenye mgodi. Piga chapa. Mgodi huo hapo, laki hiyo hapo, naenda kafidia huko. Afu napewa mpaka mwezi mzima kuja kurudi.
Hawa jamaa yani ndio raha.